Kwa kweli tumefurahi sana kumpokea Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Tumempokea kuanzia asubuhi, kuanzia Iringa, amesimama Mafinga, tumekuja Makambako, tumekuja Igawa, Msalaga, hatimaye tumefika hapa. Kikweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba amemsafisha salama, lakini kubwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu ambaye na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yeye pamoja na kamati yake kwa kuteua jina moja la Mheshimiwa Tulia Ackson, kweli ametupa heshima sana sisi wanamkoa wa Mbeya pamoja na taifa la Tanzania lote kwa ujumla, kwa sababu kama spika ni spika wa Tanzania wote. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa kwa nafasi hii tunaamini kwamba mambo ya maendeleo na vile ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatupatia fedha nyingi sana huku mkoa wa Mbeya kwa namna ya kufanya mambo ya maendeleo. Tumekuwa na usumbufu mkubwa sana juu ya barabara. Barabara tuna barabara moja na hili ni jiji. Kwa hivyo tunategemea makubwa sana mazuri. Yeye kama muhimili basi atakuwa akiongea vizuri kule na mama, miradi huku itakamilika kama tulivyokuwa iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii barabara tuliambiwa barabara nne kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Hivyo basi tunategemea makubwa mazuri mengi, lakini kubwa tunamwombea sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan afya njema na maisha marefu, lakini pia kwa tunu aliyotupatia Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu, tunamuombea sana kwa Mwenyezi Mungu na tutamtunza sana, tutamweka kama yai, atakuwa kama yai kwetu kwa namna ambavyo tutaendelea kumuombea kwa heshima kubwa hii tumepewa mkoa wa Mbeya ili tuendelee kumlinda.